Subiri kwanza.
Patieni jamani, ili swala lipo katika kuliweka sawa jamani.
Rafiki yangu nimekuita, kuna watu wameleta malalamiko. Basi una matatizo gani ndugu yangu siku hizi? Kilichoniumiza zaidi, mtu hapo amesema kwamba umembaka mkewe. Ina maana wewe wakubaka?
Mwenyekiti, unanifahamu vizuri sana. Pia kwenye jambo langu sihitaji masiala. Sawa. Walivyofika hao watu wanadai kitu gani?
Mimi nimewaambia tutaitisha kikao tukiwa na wewe ili tuyaongee tuyamalize. Wao walichoamua, mimi niite polisi, wewe ukamatwe.
Windese, windese. Hivi wanafikiri kuwa mimi ni mtu wa kukamata kamata tu eh? Hebu sikia, waite alafu tutapigia simu, nitawasili kwa wakati. Sawa.
Rafiki yangu, mimi nimekuita kwanza wewe tuongee kwa siri kwamba wewe umebaka au hujabaka.
Rene, mbona umekuja bila hata kunipa taarifa?
Samahani, sijui kama nimekuuzi au la.
Hamna, ni kawaida tu. Karibu sana, japokuwa haujanikuta.
Kusema kweli Chibu, mmenikuta na kupenda sana, muda wote na kuwaza. Nimeamua nitoke nyumbani nije mimi mwenyewe bila hata kuitwa. Moyo wangu hautulii, muda wote nakuwaza wewe. Kila nikikaa nyumbani peke yangu sina amani. Sio kwamba nilikuwa nakukataa, nilikuwa nakuchunguza nione kama ni mwanaume sahihi kwangu au la, lakini nimetambua kwamba wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Nakupenda sana, nahitaji tuishi wote, tuwe mke na mume, tuwe na watoto.
Kiukweli hata mimi nakupenda sana na nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu nimekuwa nikijaribu kukuelezea muda mrefu sana ni jinsi gani mimi nakuhitaji kwenye maisha yangu. Kwa hiyo imekuwa yani kama tukio la ajabu, lakini sina budi kuliamini. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusiana na hilo, mimi nakupenda sana.
Haya basi, twende ndani.
Rene, ndani leo leo? Sikiliza, leo haiwezekani. Yaani kwa sasa hivi haiwezekani, kwa sababu ndani bado sijafanya hata usafi. Natakuwa niingie ndani nikafagie fagie nifanye usafi kila kitu, alafu nipike na chakula eh? Nataka nikupikia na chakula kizuri, alafu kila kitu kikishakuwa tayari mimi nakufuata.
Kweli utanifuata?
Kweli.
Unaniahidi?
Nitakuja, usijali.
Haya sawa, ngoja niende.
Mbona mtu wenyewe atokee jamani?
Kwa subira, anakuja.
Mwenyekiti subira nini bana, tumekaa muda mwingi sana tunamsubiria yeye. Watu tuna kazi zetu.
Ndio tuenda kufika, tuna na zetu tunachelewa muda, tunaenda na muda sasa hivi.
Yule pale anakuja.
Bora alivyofika,
Bora hata alivyofika.
Hapa mwenyekiti, nataka uwe mkweli hapa. Sitaki kupindisha pindisha sheria.
Naona hapa watu tumetimia. Kwa hiyo naomba wewe toa maelezo yako kama ulivyoniambia ile siku iliyokuja.
Sikia mwenyekiti, nikwambie. Mara ya kwanza mimi nilikuja kwako nikakuelekeza kila kitu. Kama huyu bwana huyu amembaka mke wangu. Sasa mimi ninachokihitaji sasa hivi hapa, sheria itendeke. Hakuna makona makona wala mafindo findo. Mwenyekiti, naomba unyooke, sheria ifuate mkondo.
Hebu nisikilize wewe. Mimi sijabaka mkeo. Umeshahidi gani?
Ah? Kwa hiyo unasema hujambaka mke wangu?
Sijabaka mkeo.
Mkalamba, hujambaka mke wangu? Sema ukweli, hujambaka mke wangu? Nakwambia sijabaka. Mkalamba, umembaka mke wangu. Wewe Mkalamba, wewe mimi nitakufanyia kitu kibaya wewe. Wewe Mkalamba wewe.
Subiri kwanza.
Pacheni jamani, ili swala lipo katika kuweka sawa jamani. Msimpige.
Wewe umeleta malalamiko kwangu.
Hasira sala.
Wewe subiri tuongee kwa utaratibu. Litaisha. Usifanye nguvu mwili hivi tutashindwa kuelewana, tutamaliza.
Hasira sana kaka.
Sawa. Ila huyu mwenyekiti huyu amembaka mke wangu. Huo ndio ukweli. Na nilikuja kwako nikakushtakia. Mimi nilikuwa na uwezo wa kumfanya kitu chochote, usio kama namuogopa. Nilikuja hapa kutafuta sheria mwenyekiti.
Hapa umekuja kutaka haki. Kwa unapotumia nguvu utashindwa kulimaliza. Kwa naomba kuwa mpole, tusikilizane ili swala tufike kwenye mwafaka.
Wewe ndio unafugafuga uchafu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nahitaji sheria itendeke. Na kama hii sheria haitotendeka, haki haitofuata, mimi nitachukua sheria yangu mkononi. Kitu ambacho nitakuja kumfanya huyu bwana huyu, watu wote mtakuja kunichukia hapa kijijini. Kwa sababu haiwezekani, yule ni mke wangu, nimempatia shida. Mimi nimetumia gharama kubwa kumpata yule mwanamke. Afu mpuzi mmoja tu anakuja kumchezea chezea. Sikia nikwambia mwenyekiti, naondoka. Naondoka, lakini nitarudi endapo sheria haitofuata.
Mwenyekiti, kama mimi mwanamke naumia, ili swala lifanyiwe kazi. Mimi mwenyewe nina mambo yangu mengi ya kufanya na huyu ndo tabia yake. Siwezi nikakubali, naumia mimi mtoto wa kike. Tena umkomeshe mtu wako, la sivyo utakuja kumnyonga hapa kijijini. Nishavuruga sasa hivi sielewi.
Sasa tunataka tueleweke, huu mjadala unaishia wapi? Isije tukawa tunapotezana muda tu hapa.
Mwenyekiti, kwanza nikushukuru. Tena nakushukuru sana. Unajua hiki kikao leo, aisee, bila msaada wako pangetokea jambo. Lakini mimi nashukuru sana tena sana kwa sana. Wewe ni kweli mwenyekiti bwana. Ukija nyumbani nitakupa zawadi. Sijui umenielewa?
Sasa rafiki yangu, ili swala tumelimaliza kiutu uzima.
Asante sana.
Kwa hiyo kuanzia leo kuwa makini, isije likajirudia tena. Na mimi itakuwa msaada wangu wa mwisho. Sitakusaidia nisije nikapoteza uaminifu kwa raia wangu.
Mwenyekiti,
Naam.
leo nimekuja hapa, nina jambo moja tu naomba unisaidie.
Nikusaidie jambo gani?
Wewe Mkalamba ni rafiki yako sana, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie siri zake.
Siri za Mkalamba?
Ndiyo.
Siri za Mkalamba wewe za nini?
Nina shida nazo.
Hebu fafanua siri za Mkalamba ni siri zipi unazozitaka wewe?
Za uchawi.
Siri za uchawi?
Nilikuwa naomba uniambie.
Haya sawa, mimi nitakwambia. Alafu mimi nitafaidika na nini?
Mwenyekiti, hilo usiwe na wasiwasi nalo. Mimi nikifanikiwa nakupa zawadi, donge nono la pesa.
Unasema kweli? Basi sawa, ngoja nikwambie. Bwabi wake hawikite kuluchi.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Hakikisha kufanya kama nilivyokuambia.
Haya sawa, asante.
Wapo watokea?
Tunachunguzana.
Unajua bi mkubwa unakitafuta. Naendelea kukitafuta, utakipata.
Hivi wewe unavyojidai kwamba mimi nakufuatilia, mimi nikufuatilia wewe, una nini zaidi wewe unavyojihisi eh?
Huo ni utu uzima wako, ilitakiwa sasa hivi ukae nyumbani, sio kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu.
Unategemea mimi nisifanye kazi zangu? Mimi najifanyia shughuli zangu. Hapa nilipo natoka shambani kuvuna mahindi yangu. Leo unaniambia kwamba wewe unanifuatilia. Una nini zaidi? Unachojihisi ni nini kwanza? Hebu jiulize.
Kwani unafosi? Unafosi punda kubeba meli? Hivi unahisi kama ataweza? Hatoweza. Sababu meli ni kubwa. Hebu nisikilize kwa makini. Acha kunifuatilia.
Yaani mimi nikae tu mie mzigo?
Rene,
Nini?
Mbona kama ugomvi?
Tena afadhali nilivyokuona hapa, maana nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba.
Nakusikiliza.
Kuanzia sasa hivi tunavyoongea, yani inamaanisha kuanzia hapa tunavyoongea, sitaki tena mazoea na wewe, wala sitaki tena mahusiano na wewe. Namaanisha sikupendi wala sikuhitaji tena.
Rene, mbona kama sikuelewi? Hebu acha basi yako basi. Ni juzi tu tumetoka kuongelea hili swala. Huwa kuna mambo nayasikilizia yakikaa fresh, tutakuwa pamoja kwa muda mrefu. Sasa nakushangaa leo tena unavyoniambia mimi na wewe ni basi. Unajua unanichanganya.
Sasa wewe Allen, usichokielewa hapo kitu gani? Wewe ni Mtanzania halisi kabisa unayejua Kiswahili. Nimeongea kwa Kiswahili kwamba sikutaki tena, sikupendi tena. Fanya maisha yako. Habari ya kupanga mambo ya harusi sijui nini, mimi sitaki tena kuolewa na wewe, nimesha gaili. Tena utakaponiona sehemu yoyote, nipotezee, niache na maisha yangu. Yaani sikutaki tena na usinifuatilie wala kunisumbua. Ni hayo tu.
Rene. Kaondoka. Ina maana Alikuwa anamaanisha anavyovizungumza?
Vipi rafiki yangu, umefikia wapi ule mchongo wa kwenda kumtafuta mganga kuja kumtengeneza ule mtu?
Ah, bado. Ule mchongo bana umefeli.
Jamani, kwa nini sasa?
Ule mchongo umefeli kwa sababu hii vita tunayoingilia sisi haituhusu. Nimefanya utafiti, nimegundua jambo moja. Wale wana ugomvi wao wenyewe, wanagombania mkoba wa uchawi. Sasa sisi tukijifanya kimbelembele, tutauponza. Watatuua hata sisi. Na ndio maana mimi nimekaa, nimefikiria, nimeona ili swala niliache. Na bora tulivyokutana hapa ni kuchane ukweli. Maana mwisho ukaona kimya ukaona mimi mnafiki. Bora tulivyokutana nikwambie tu ukweli kwamba mimi jambo lile basi nimegaili. Kama unaendelea, wewe endelea nalo.
Unakosea sana. Na ndio maana sisi kama wanakijiji tulikaa tukakuchagua wewe ukatutafutie mganga. Sasa leo unakuja kuleta maneno kama haya. Sisi wanakijiji tutakuchukuliaje wewe?
Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Wewe jifanye kimbelembele ya kukute mambo. Unamjua kabisa yule jamaa hapa kijijini kwetu anaogopeka. Na mimi baada ya kugundua jambo hili, sitaki. Nimeamua kujitoa dada. Wewe kama unaendelea kuwachunguza na kuwafuatilia kwa kina, wafuatilie. Shauri yako. Ile vita ya kifamilia rafiki yangu, mimi ninakwambia kaa ukijua hilo.
Sawa, nimekuelewa, ila umetuangusha sana.
Sio leo useme sawa haina shida, alafu kesho nikuone tena kimbelembele unawafuatilia. Oya. Oya. Achekeshi yule mwenyewe unamjua. Hata kama kuna watu hapa anawaua, sio wengi kuonekana sisi akatunyima furaha. Achana nao. Ile vita sasa ituhusu, wagombane wenyewe wamalizane wenyewe. Sawa. Ila kumbuka kuna msemo unasema hivi, kunguru muoga ukimbiza bawa lake. Mimi muoga ninajitokea na pia ninaachana na hayo mambo. Wewe endelea. Kwa heri. Sina la zaidi.
Ehe, udogo wangu nimekumbuka. Mwenzio nina jambo imenikaba hapa.
Jambo gani tena hilo usilolijua mimi?
Shoga yangu, sasa hivi nipo katika huba zito mama.
Huba?
Sijiwezi ninavyokuambia.
Niambie nani alokupa hilo huba mwenzangu? Maana muda wote nakuona unacheka cheka.
Si unamjua Chibu eh?
We, Chibu huyu huyu. Chibu huyu huyu uliokuwa unasema anakusumbua huyu, unakuja unalalamikia mimi. Jitu kama lile halina mbele wala nyuma. Si atakufubaza yule rafiki yangu jamani. Eh?
Yaani sielewi ninavyokuambia. Japokuwa imekuwa ghafla. Ila ninampenda. Yaani hapo unavyoniona, natamani hata nichukue vilago vyangu nikaishi naye. Maana natamani kila muda nimuone. Nampenda yule kaka. Sijui hata imekuwaje. Nimeamini kwamba mapenzi yana nguvu.
Maskini, sio bure. Yaani sio bure kabisa wewe. Sio bure hata kidogo.
Jambo jema hilo Sharifa. Unatakiwa unisupport shoga yangu. Mbona kama hujapenda?
Hata sijamind, kawaida tu.
Basi cheka kidogo na wewe. Si nimekuletea jambo jema shoga yako. Upendi mafanikio kwani?
Tayari umefurahi?
Haya twende.